Iliyocheza Yanga, huu mchezo bora kwetu ambao nimeuona na nimeenda kushuhudia, ni mchezo bora ambao nimeuona.
Uchebe, huu ni mchezo kuliko michezo iliyochezwa.
Yes, lazima tuzungumze. Huu ndio mchezo bora ambao Yanga tumeucheza na tumeonyesha kiwango bora. Dakika 90 ukiangalia hata hamasa ya mashabiki wanaitika majukwani, kwa maana wanavyofurahishwa na mwenendo wa timu inavyo perform uwanjani. Ukiangalia michezo mingine iliyopita, ukiingia kweli ilikuwa mnuno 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 kweli. Sasa hii version iliyokuja sasa hivi, hii ya kutabasamu.
Dakika 90 zilikuwa zinaisha huku mkiwa mmenuna.
Yes, ile version yake aliyokuja nayo ni dakika 90 mara mnuno.
Lakini kuna mashabiki wanazungumza kwamba mliona utofauti mkubwa wa huyu kocha mpya na yule ambaye mlimleta.
Ukiangalia,
Kwako wewe unazungumza kwamba kuna utofauti mkubwa. Utofauti ulikuwa wapi kwenye mchezo wa leo?
unajua unapozungumza kwamba utofauti, kila mtu anajua na macho, na ndio maana kuna mwingine ananunua miwani ili aweze kuona vizuri. Inawezekana anayesema ameona hajaona tofauti, maana inatakiwa tumsaidie miwani aweze kuona vizuri. Game, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Leo angalia Yanga toka imeanza msimu hakuna magoli ambayo tulikuwa tuna attempt kutoka mbali. Lakini leo magoli yote mawili tuna attempt kutoka nje ya 18. Umenielewa? Maana ni mabadiliko na ni mfumo wa mwalimu unavyomuelekeza mchezaji au mbinu za mwalimu zinaenda kufanya kazi. Within one day toka ametambulishwa, one day anaenda kuonyesha kitu ambacho cha tofauti uwanjani. Lakini angalia flow ya timu kuanzia sehemu ya ulinzi mpaka kwenye ushambuliaji, timu inaenda kwa ushirikiano, tofauti na timu ambayo tulikuwa tunashuhudia wakati wa boli mnuno. Umenielewa? Kwa hiyo kuna utofauti. Kwa hiyo mimi naweza nikathubutu kusema even if ni mapema sana, lakini kwa chini ya Pedro Goncalves naiona Yanga ya bingwa.
Mohamed Hussein kwa mara ya kwanza anafunga goli lake akiwa na jezi ya Young Africans. Amekuwa akizungumza sana kwamba kiwango chake ni cha kawaida. Kwa kweli unaungana na wale ambao wanasema Mohamed Hussein ni wa kawaida kulingana na mchezo wa leo namna ambavyo umemtazama kwa
Unajua kuna wakati lazima tuzungumze. Leo unayethubutu kusema Mohamed Hussein kiwango chake ni cha kawaida,
amezeeka.
alikuwa kwenye timu gani na amekuja kwenye timu gani? Leo ukimwangalia Mohamed Hussein alivyokuwa Simba, tusipepese macho wala kuficha, alivyokuwa Simba wote mlikuwa mnaona mpaka mnajiuliza Mohamed Hussein hata chakula kipo, anakula, anashiba kweli au yeye ndio mlamba ukoko? Lakini amekuja Yanga anauliza bei ya kilo buchani ni shilingi ngapi
Mohamed Hussein ameanza kunenepa.
kabisa. Wanasema Mohamed Hussein leo unamuona ndo ambaye alikuwa MVP 2016 17, anakuja 19 20 MVP, sio? Leo ndo anaenda kuonyesha kwamba mimi naanza maisha mapya ya mpira. Leo nimekutana na watu ambao wanatoa certificate ya mpira, wacha na mimi nionyeshe. Mohamed Hussein anaenda kuniambia mimi bado ana kiwango cha kucheza mpira miaka 10 ijayo.
Chebe, Mohamed Hussein bado,
Ana miaka 10 ya kucheza mpira ijayo. Kwanza ndo sasa hivi anazaliwa, anaanza. Kuna mengi leo mlichokiona alichokifanya hapa dhidi ya Mtibwa, kuna mengi yanakuja makubwa zaidi ya haya.
lakini Uchebe mlimzungumza kwamba Mohamed Hussein ni mzee.